Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, kwa Ijumaa nyingine tena katika wakati huu, wakati wa magharib, tumeweza tena kukusanyika kama ada yetu. Kila siku ya Ijumaa katika wakati kama huu huwa tukusanyika ili kufundishana na kuamshana katika klasi hii maarufu inayojulikana kwa jina la Motivational Class na MANDHRY Motivational Class. Na leo tumeweza kukusanyika hapa, tuwaona alhamdulillah ndugu zetu ambao wametuunga mkono kuja kushirikiana na sisi vijana katika mtaa huu wa Old Town, kina Hamid, kina Rashid, kina Khalid na wengineo, na ndugu zetu wazee wetu kule, kwa min ajili ya kulisharifisha jambo kama hili. Mwenyezi Mungu atatupa taufiki inshallah, tuweze kufikia lile lengo hasa alilonalo Babu Ali katika hii class ya Motivational, MANDHRY Motivational Class. Leo hapa mimi si mzungumzaji, isipokuwa tu nimepewa niwe ni mfunguzi wa kufungua class kama hii, na class kama hii tutaifungua kwa Quran. Itasoma Quran. Tutamuita mwanafunzi wetu mmoja hapa, Yahya Aktham, atusomee Suratul Fatiha inshallah, iwe ni fatha inshallah. Baada ya kusoma Suratul Fatiha, usukani moja kwa moja utakwenda kwa Babu Ali, yeye ndo atatueleza zile harakati zote ambazo zimefaa kuendelea katika siku ya leo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka Hamidum Majid. Siku yetu ya leo kama kawaida huwa tuna zile klasi zetu za Friday, lakini kuna kitu ambacho kilitu overwhelm sisi kama kamati ya hapa madrasa, kamati ya Hino Motivational Class. Na mara nyingi husema mimi katika jambo kama hili sipendelei basi iwe ni one man show. Nafikiri ni slogan yetu ya mimi na Omi hapa. We need to include everybody katika Hino kuwapa motisha vijana. Mara nyingi husema mimi kuna mwimbaji mmoja akiitwa Zainal Abidin hapo nyuma, Mungu amrehemu mahali alipo. Safari moja kuna mtu alikuwa yuwamsifu katika ile orchestra yake, akimwambia Zeni, wewe hodari sana wewe wa kuimba. Mmoja katika wale waimbaji pale katika ile orchestra akamwambia, wewe wakosea sana kumtambua mwimbaji peke yake ukamtambua Zeni peke yake. Zeni yuwaimbishwa, Zeni haimbi peke yake. Ina maana gani? How do I relate na kikao chetu kama hichi? Sisi kama motivational class tumeungana, nikianza na mudiri wetu, ana watoto anawaelimisha akiwaleta hapa. Tuna Omi the Kids hapa, ana watoto wa boxing anawaleta hapa. Babu Ali haimbi peke yake. Leo ni jambo kubwa sana Sisi in fact kikao hichi ni wale wale organize swimming gala ambayo hapa itafanyika tarehe 29, na itabidi lazima watu hawa ni wataje. Hawa ndio walitukutanisha sisi hapa. Kwa hivyo ni orchestra, sisi hatuimbi peke yetu. Nilipowaambia nyinyi ndooni mtuunge hii klasi tutawapa nyinyi, alhamdulillah leo nawaona wote wako hapa. Na hatufanyi haya kwa benefit ya mtu personal peke yake, isipokuwa waliamua katika upande wa kuwapa nidhamu watoto katika viwiliwili vyao, wakaamua na wao wakajitolea. Basi mimi nimekuwa overwhelmed ile furaha yangu, nikaona kama jambo hili Old Town si one man show, si mtu mmoja apigane katika kuwatoa watoto wetu katika majanka. Leo alhamdulillah aweza kuzuka mtu mmoja ukasikia anamnyang'anya mtu simu, lakini in reality tuangalie sisi namna tulivyo leo. Jambo kubwa sana hili la kuwatukua vijana waka organize, muka organize kukawa na hino swimming gala ambayo leo nafikiri purpose kubwa ni jambo kama hili sisi kuja kukutanika hapa leo, na si wengine nikiwataja, tuna kocha ambaye upande wa swimming, kocha Alawi, mtoto wetu huyu, mimi kwangu si mgeni, wote ni watoto wangu hawa. Hussein Khalid organizer tuko naye pia hapa. Hamid Abdurrahman, wote wamehudhuria katika hichi kikao. Khalid Katri nishamuona pia, tuko pamoja hapa. Mselem tuko pamoja hapa pia, wote katika kuorganize jambo kubwa kama hili. Jamil Nabhan pia amehudhuria hapa, tuko naye. Rashid Riami tuko pamoja pia hapa. Said Ahmed, Ahmed Badr na Ahmed na Zayad Mazrui. Kwa hivyo katika jambo hili leo imekuwa kila mmoja anaitizama Old Town, wale ambao wataangalia zile weakness hapa na pale, lakini ukweli wa mambo basi kuna mwamko mkubwa sana hapa kwetu. Jambo kama hili ambalo sisi tumeungana na Omi hapa upande wake Omi leo pia tutachukua nafasi hii kabla sijampa organizer wa swimming gala akaja akazungumza hapa. Mwanzo ningependelea kuna zawadi hapa watoto ambao wameperform katika boxing. Nafikiri sisi tumewatambua hawa vijana, tumeangalia kitu zawadi ya kuwazawadia hawa watoto. Na kwa sababu gani? Ilikuwa kule walikofanya hii performance wameifanya kule, iamalizikie kule kule, lakini we recognize them, sisi tuwatambua hawa vijana wetu, ambapo katika sports wengi katika sisi tunaitukua sisi ni jambo la kuteza tu, lakini mara nyingi naeleza importance, dharura ya mtoto barobaro kuwa amekamilika kimwili, na part that is part of yeye awe a human being, mwanadamu alokamilika lazima kiwiliwili. This vehicle ambayo ndio utaitumia wewe kuingia msikitini, mwili huno ndio wahitaji wewe uende ukasome, to sharpen your brain. Siku nyingine nitakuja tuzungumze benefit za exercise, inamfanya nini mwanadamu. Moja kubwa kabisa linamfanya sharpness ya brain, alafu inamfanya health conscious. Huwezi wewe ukawa wataka kuperform in boxing hapo hapo watakavuta sigara, havilingani vitu hivi. Ukiingia mara moja 2 minutes utakuwa ushachoka wewe. Vile vile katika swimming.
Kwa hivyo mazoezi yana kitu kikubwa, yana kurestrict wewe kuingia kwa madrugs, kula mongokaa, kula vitu ambavyo vitairuin ile health yako. Hino ni barrier ambayo ukiwa vijana munatumia barrier hii, si rahisi wewe kutoweka katika maisha. Kwa hivyo mimi shukurani yangu kubwa ni kuwapa hawa organizers wa hino swimming gala, kuwashukuru. Ilikuwa leo ni mmoja wao aje asimame hapa aje azungumze, lakini nafikiri sina shaka yuko ambaye atakuwa amejitolea, atakuja baada mimi kukaa, pengine naomba katika mmoja wenu aje azungumze pia, itakuwa ni jambo kulifanisha hili jambo ambalo leo limekusudiwa ni nyinyi peke yake. Sasa kabla hizi zawadi hatujazitoa, ningependa sisi tuiambie dunia, si Old Town, tuiambie dunia msimamo wetu sisi, na hakuna message hii tutaituma isipokuwa kwa slogan yetu, na tena tusisikie haya, manake ile aya inayosema wama khalaqtu jinna wal insa illa liyabuduni, ndio sisi twaizungumza through slogan. Hatuko hapa hukutumilizwa wewe katika hii dunia isipokuwa to worship Allah. Sasa ndio tukazi detail zile through our slogan, tukazi detail ile kujua kuifasiri aya hino. Kwa hivyo tutakapoipiga hino slogan, hakuna cha kuona haya, sote tuzungumze through this slogan. Ni kama kiapo sisi twaje, tuko hapa twaapa katika nini? Jambo la kumwabudu Mwenyezi Mungu na kutimiza yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ametaka sisi tuyafanye. Kwa hivyo vijana, kabla hatujatoa zawadi zetu, mwanzo tutapiga hino slogan na nitafanya majaribio kama kawaida yetu, nione sauti zetu na mikono juu, tuoneshe Old Town sisi sivyo watu wanavyotufikiria. Kwa kuwa ukienda kibokoni wanyang'anywa pesa, wanyang'anywa simu, kule watoto wala madragi. We have to show the people, watu tuwaoneshe sisi tuko na msimamo gani. Naanza na subhanallah mwanzo. Subhanallah. Subhanallah. Bado sauti ni ndogo sana, sauti haifiki mahali. Subhanallah. Subhanallah. Wala ilaha illa Allah. Allahu Akbar. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Stahil, stahil. Jazakumullah khair, jazakumullah khair. Ujumbe umefika vilivyo kabisa. Takbir tena imelitwa vizuri kabisa. Sasa kwa ajili ya wakati, kuna nafasi pia tutatoa wale wakusudiwa wa kikao hichi, watakuja wasimame wazungumze mwanzo, lakini kitu tutakachofanya tutatoa zawadi. Zawadi tutaanza, tumetukua nafasi hii, tumeona ina relate na ile swimming, tukaona tuiweke boxing. Tulikuwa tuiweke wiki ijayo, lakini tukaona let us relate, tuiweke pamoja, wapawe watoto wa boxing, Kuna watoto wa karate hapa pia, mpaka sasa sijawaona, lakini inshallah wakija washafika. Mashaallah, okay. Amir, simama Amir. Mashaallah, mashaallah. You happy brother? Sasa tawaelezea performance yao pia hawa. Haya, tukianza na boxing, Omi utasimama. Sasa zawadi tutakavyoiona iko kiwango gani, lakini wasema zawadi wenyewe iko kwenye struggle, it's not in the trophy. Kwa hivyo ile struggle watoto waliofanya, sisi twaiangalia ile struggle. Sasa hino ni sisi kuwatambua hawa vijana, kama vile mnavyofanya nyinyi. Kesho kutwa watoto watakwenda swimming, najua mumeandalia zawadi, mumeandalia certificates. Hino ni kuwashajiisha vijana wetu. Inshallah taala tuanza na watoto wa boxing, nikianza na Khuzaima Ali Muhammad. Khuzaima Ali Muhammad. Sheikh tayari. Mzee wetu, tuanze na mzee wetu. Abi Mwate, utakuja leo, utakuja pia abi. Ziko pale Hamza. Nani ziko pale Hamza. Khuzaima anaenda kwa pale kuchukua kamera pale. Atakuwa kwa pale. Chukua nani? Mchukue. Aitwa nani jina lake mzee? Hamid.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Muadh Ali Khatib. Muadh Ali Khatib. Karibu nani ndo mpe mzawadi. Utakuja nani wewe utakuja pia, nyote mtakuja. Muadh Ali Khatib, bismillah, nenda ukachukue pale.
Takbir!
Allahu Akbar. Hamza Said. Hamza Said. Hizi ndogo hizo. Anenda.
Takbir!
Mwenye Faki Kombo.
Ndo balaa huyo ndo mwenyewe
Akaenda kachukue mwenye Faki.
injini face camera kwa
Mwenye Faki Kombo huyo. Faisal Ahmed.
lala
Mashaallah Faisal. Huyu yumo kabisa kwa klasi kila mahali, mashaallah, mashaallah. Allahu Akbar. Muhammad Abacha.
carpenter sasa kwenye nguo.
Takbir!
Joka tupiga tu.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim wa sallim. Haya sasa hapa ni upande wa boxing. Sasa tunamwita Amir Faraj Amir.
Amir Faraj Amir.
Haya sasa huyu nitawapa briefing ya sifa zake huyu insha Allah. Amir Faraj Amir, mashaallah, mashaallah. Mabruki.
Takbir!
Allah. Amir Faraj Amir huyu upande wa karate katika competition iliyofanywa Nakuru, huyu amekuja first alipokwenda bara. Takbir! Ameonesha miracles kule kwa karate, muone hivi hivi huyu mtoto mdogo, mashaallah, mashaallah. Kwa hivyo mzazi wake alimtukua mpaka Nakuru. Huno mfano twataka tuuweke sisi wazazi katika mambo ya michezo, iwe sisi wazazi tutawafuatilia watoto wetu. Baba mtoto huyu babake ni daktari Dr. Faraji, amekwenda naye mpaka Nakuru, akaja namba 1 huyu. Imagine Nakuru watoto ambao wako hali ya juu upande wa karate, huyu akawashinda huyu mtoto wetu.
Takbir!
Allahu Akbar. Asante Amira, asante jazaka. Haya, namwita mdogo wake Abdurrahman Faraja Amir. Masha Allah, Masha Allah. Masha Allah. Abdurrahman ya
Huyo aweza nipiga mimi huyo?
Masha Allah, Masha Allah.
Takbir.
Allahu Akbar. Sasa twapenda kuwazawadia, nikianza na kocha Omi the Kids. Hawa watoto sikuwa wamekuwa mahodari kivyao, kuna watu wanawaongoza hawa. Kwa hivyo pongezi kubwa kwa Omi, na sisi twamzawadia kwa juhudi ambayo anawafuatilia watoto, juhudi ambayo sote sisi twaiona. Amesacrifice maisha yake. Juzi anaambia amepata ofa Dubai katika upande wa swimming, sijui upande wa life saving, sijui upande wa kitu gani. Ile ofa aka kulingana na mapato hailingani na lile apatalo hapa. Akasema hiyo mimi I have a commitment kwa vijana wetu, siwezi kurudi nyuma. Mimi aula mimi nibaki hapa, sitapendelea kuwaona kuja kusikia watoto wamepotea, na mimi I had the ability kuwafanya watoto tukawatia katika njia ifaayo. Takbir! Kwa hivyo Omi the Kids, namwita nani? Simama nani? Rashid. Bismillah.
Takbiri. Sallallahu ala Muhammad. Omi jamaa.
Zawadi ya pili ni mtoto wetu huyu tumemlea sisi, Alawi, kocha upande wa swimming. Pia ni mtoto ambaye yuko tayari yeye kuwageuza. He's a professional swimmer huyu. Kwa hivyo ningependelea Khalid asimame ampatie zawadi yetu, mtambue na sisi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Takbir.
Allahu Akbar. Bismillah, bismillah. Sasa upande wetu kulingana na time, ningependelea naam. Sasa ningependelea, sijui ni nani katika nyinyi atakuja aseme mawili matatu. Hussein, bismillah.
Zima nio. Na main purpose ya hii event kwamba sisi twaifanya tuwalete vijana kwa kitu kimoja, na bahari ni yetu. Thamani ya bahari ni yule ambaye kwamba yuwaijua thamani yake, isiwe ni pambo zetu za kuzitumia kwa vibaya hizi bahari.